Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sabikha TV, bila shaka hujambo na karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Leo tupo katika kata ya Kivule, Magole kwa Makonde, na kubwa hasa ni kuzungumza na umini wa dini ya Kiislamu ambao wapo katika eneo hili hapa, na mbele yangu nakutana na moja kati ya wazee, huyu ni Othman Ramadhani, mzee mkongwe kabisa, anaweza kutueleza mengi sana kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pengine ana mengi kutueleza, yeye anaelewa nini kuhusiana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah, namshukuru kwanza Azza wa Jalla ambaye aliotufikisha hapa. Mwezi huu wa Ramadhani mimi nimeanza kufunga miaka mingi sana toka wadogo, toka hiyo miaka 69 mpaka 70 ninasoma. Bwana, sisi tunafunga, lakini funga ya miaka ile na funga hii ya sasa hivi kidogo ina tofauti, ina tofauti sana, kwa sababu sisi tulikuwa tukifunga, majirani zetu wako karibu, tunafunga nao, watu tunaweka vyakula barabarani, kila mtu anaopita kachelewa kufuturu, basi anakuwa hana tatizo, anakaribishwa, anachukua maji pale, anachukua maji, anafuturu. Hivyo ndivyo tulivyokuwa sisi zamani, funga yetu tulikuwa tunafunga namna hiyo.
Pengine kipindi hiki sasa tunaona mzee Othman Ramadhani, funga ya kipindi hiki ya utandawazi wa watu wakifunga wanafuturu kiwandani, lakini pia kama ulivyosema awali, miaka ya 69, miaka 70 mpaka sasa hivi ni muda mrefu sana. Nadhani ni Ramadhani nyingi sana ambazo umeweza kukutana nazo, lakini nyingi zilikuwa tofauti tofauti sana. Je, kipindi hicho ambako mkifunga sasa, futari mnaweka barazani, watu wanaopita wakishila wanakula wanafutari kama kawaida. Je, hili kwa sasa hivi kwa nini Uislamu hujaendelea na ile silicon ya zamani kama wenyewe mlikuwa ukifanya?
Kwa kweli sasa hivi Uislamu umepotea njia tofauti kabisa na wakati ule. Wakati ule sasa hivi mimi nashangaa watu, mtu na mkewe na familia yake wanajifungia ndani, wanafuturu ndani. Ni kinyume kabisa na Uislamu ambao tuliokuwa nao miaka ya nyuma. Ni tofauti kabisa. Kwa hiyo sisi Waislamu tunahitaji tuangalie nyuma tulikotoka. Tusiendelee mbele tu, tunazidi kupotea, tunaelekea shimoni, sisi bado tunaelekea tu. Tuangalie nyuma, should be go back. Turudi nyuma tuangalie Ramadhani yetu inakwenda vipi, tunafunga vipi, nyuma wazee wetu walikuwa wanafunga vipi, Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anafunga vipi. Lakini ajabu ya leo watu wanajifungia ndani. Mimi nashangaa, nashangaa sana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nawasihi na waasaa tuwe makini, tushikamane kama alivyosema Mwenyezi Mungu, fa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tushikamane kwa moyo wote, wala tusifarikiane jamani. Sasa tunaona tunakwenda, kuna dini njia nyingi zimetokea huko mbele ya safari. Kwa hiyo tuzichunguze, tusije tukaingia sehemu mbaya.
Naam, katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama ilivyo ada, kuna mambo ambayo yanafaa pia kufanywa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia yapo mambo ambayo hayafai kufanywa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiwa katika kumi la kwanza kabisa, kumi la Rahma, hebu tuambie kwa ufupi zaidi ni kitu gani ambacho kinafaa sana kufanywa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Shukran, alhamdulillah. Mambo muhimu kabisa kuyafanya ndani ya Ramadhani ni yale ambayo ya kumsabihi Mwenyezi Mungu pamoja na kufata suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizo ndio muhimu za kuzifanya, na tuepukane na mambo ambaye ya mabalaa, ya madensi, ya nini, hayo mabalaa hayo tuachane naye. Tufate dini ya Mwenyezi Mungu, tufate Qur'ani na sunati Nabii sallallahu alaihi wasallam. Basi tusishawishiwe kusema kwamba tunataka kuvunja jungu au jungu ile. Tuachane na mambo hayo ya kuvunja jungu. Hayo ni mambo ya kishetani tu. Maliza.
Yapi sasa ambaye ndio sisi Waislamu tudili nayo sana katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan? Tufanye ibada kwa wingi au toka tufanye nini hasa ambako Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kupata rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumi hili la kwanza?
Alhamdulillah, tunatakikana kwanza mshikamano, tushikamane, tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa swala ambazo na kuomba toba. Tunamwabudu Allah na kuomba toba, na yale ambayo ya nyuma yetu hatuyajui atufutie, atusamehe. Hayo ndiyo mambo ambayo yanatakikana tufanye sasa hivi, tusiende kinyume na hayo.
Miaka ya 70 kama ulivyosema tangu awali, miaka hiyo ukifunga, tuangalie watu walipokuwa wakielekea katika mwezi mtukufu Ramadhani, pengine zile bashashi zao ziko vipi, walikuwa wanajiandaa vipi, na futari ilikuwa inapatikana kwa tabu kama kipindi hiki au futari kipindi kile ilikuwa vipi?
Wallahi nashukuru Mwenyezi Mungu, wakati ule Azza wa Jalla ilileta neema kubwa, kulikuwa hakuna shida kabisa ya kufuturu wala futari. Watu wanafuturu, hakuna matatizo yoyote, watu wanafuturu, hakuna shida yoyote. Riziki zilikuwepo, riziki zilikuwa nyingi tu. Mimi mwenyewe wakati huo nilikuwa bado mdogo, lakini sijawahi kuona baba yangu ilikuwa na watoto karibu wa 5 6 tulikuweko, lakini hatukuwahi kupata shida ya njaa, kulala na njaa, wala hatukuwahi kupata shida ya funga. Kila kitu kipo ndani ya nyumba, tunafuturu, tunashukuru. Mimi mwenyewe nilikuwa ninasoma Islamic Center kule mnakusema katika uwanja wa Mkapa. Chuo kile ni gift from Egypt, ni chuo ambacho kimetoka msaada yule wa Misri. Bwana, sisi tukienda kule tunakimbilia saa 12 kufuturu, chakula kimekaa bwelele, unafuturu, watu wamejaa, watu wanafuturu, hakuna tatizo lolote. Tunashukuru alhamdulillah. Wakati huu ulikuwa sio wakati mgumu kama huu wa wanadamu kujificha, kujifungia ndani, kumuogopa mwenziwe ikija atakula chakula changu. Sasa hivi si wakati ule, kilikuwa hakuna hilo.
Wito wako sasa kwa waumini wa dini ya Kiislamu kuelekea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni upi, na kitu gani hasa ambacho tutakiwa ufanye ili kuweza kupata kila ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekitoa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Alhamdulillah, tunashukuru mwezi huu wa Ramadhani tunahitaji tutoe sadaka kwa yule mtu ambaye alichokuwa nacho, tutoe zaka kwa yule mtu ambaye alichokuwa nacho, tutoe kila la kheri, tuwajalie wenzetu ambao waliokuwa hawana. Ndio Uislamu unavyotakiwa huo, sio Uislamu ambao wa kukaa kusengenyana, yule leo kashindwa kufuturu hana chochote. La hasha, Uislamu hauko hivyo. Wewe ukikosa msaidie mwenzio, na mwenzio akikosa akusaidie wewe. Huo ndio Uislamu.
Nakushukuru sana.
Alhamdulillah.
Na mtazamaji wa Sabikha TV, huyo ni Ustadh Sheikh Othman Ramadhani ambaye anapatikana hapa Magole kwa Makonde. Kwa kina ameelezea kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia ameeleza mengi sana kipindi hicho miaka 69 mpaka sasa hivi alivyoanza kufunga. Uislamu ulikuwa ni raha, chakula kikipatikana vizuri zaidi. Kikubwa hasa ni kushikamana katika kamba Mwenyezi Mungu ili uweze kufika pale ambako unahitaji. Hadi hapa mpenzi mtazamaji, sina la ziada na kutakia siku njema na Ramadhan Karim.